Nishagawahi kuja hapa na kuambia kwamba ukipanda maharage tegemea kuvuna maharage, ukipanda choroko tegemea kuvuna choroko, ukipanda mahindi tegemea kuvuna mahindi, ukipanda sijui nini tegemea kuvuna hicho hicho ambacho umepanda. Utavuna ulichokipanda. Jamani, wasanii always waga wanapanda ngoma, alafu hizo ngoma ambazo wanazipanda wanategemea kuvuna tuzo pamoja na mauzo na vitu vingine ambavyo wasanii waga wanavipata baada ya kuachia ngoma. So wale wasanii ambao huwa wanaachia kiki, tegemeeni kuvuna kiki. Right now ni msimu wa tuzo. Niliwaambia kwamba msanii inabidi kidogo afocus kwenye kazi yake zaidi kuliko mambo mengine, na hiki ndicho kitu ambacho tunakiona. Msanii ambaye aliachia ngoma kwa malengo, basi tegemee mwishoni mwa mwaka, as you know, tuko mwishoni mwa mwaka na tuzo nyingi zinatolewa mwishoni mwa mwaka, atapata kile ambacho alikuwa amekipanda. So kama ulipanda kiki, tegemea kuvuna kiki. Habari kubwa duniani siku ya leo ni kwamba nominations za tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za MTV Europe Music Awards for 2021 zimetoka rasmi leo hii, na category ambayo Afrika huwa wanahusishwa ni moja tu, na hii ni Best African Act. Kwa mwaka huu ni moja tu hiyo, Best African Act. Kuna wasanii wamechaguliwa hapo na wanachuana kweli kweli kwenye category ya Best African Act. Msanii ambaye ameongoza kwa nominations nyingi global ni Bieber, ana jumla ya nominations 8. Ukienda kwenye Best Artist utamkuta anachuana na wakali kama kina Lady Gaga, kina Lil Nas, kina The Weeknd, kina Doja Cat na wengineo. Ukienda kwenye Best Pop utamkuta anachuana na wakali kama Olivia Rodrigo na wakali wengine ambao wako hapo. Ukienda kwenye Best Song utamkuta, ukienda sijui kwenye Best Video utamkuta pia. So ana nominations nyingi zaidi kuliko msanii mwingine yoyote yule kwa mwaka huu 2021 na kwenye tuzo hizo kubwa duniani, inaongelea tuzo za MTV Europe Music Awards. Najua watu wengi wanasubiria kipengele ambacho Waafrika wamehusishwa ni Best African Act. Ni kimoja tu, ni kama BET hii. BET nayo kipengele ambacho Afrika huwa wanahusishwa mara nyingi ni kimoja tu. Kipengele hicho wasanii ambao wamechaguliwa kuwania na according to MTV Europe Music Awards, hao ndio wasanii waliofanya vizuri zaidi barani Afrika kwa mwaka huu 2021 ni kama wafuatao. Kuna Amaarae all the way kutoka nchini Ghana, alafu kuna Diamond Platnumz all the way kutoka nchini Tanzania, alafu kuna Focalistic all the way kutoka SA South Africa, alafu kuna TEMS all the way kutoka nchini Nigeria, na kuna WIZKID kutokea nchini Nigeria. So kuna wasanii 1, 2, 3, 4, 5. Hawa ndo wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi barani Afrika kwa mwaka 2021 according to MTV Europe Music Awards. Jamani, nguli wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz anatuwakilisha vizuri kabisa hapo wana East Africa wote, na uzuri ni kwamba tuzo hizo unaweza kumpigia kura msanii ambaye unahisi anastahili kushinda. Ukijaribu kuangalia kwa mwaka huu 2021 kidogo kuna competition kubwa sana hapo. Kidayo amefanya vizuri sana, nisiwadanganye. Diamond Platnumz amefanya vizuri sana pia. TEMS ndo usiseme. Ndugu zangu, kuna upinzani, lakini uzuri ni kwamba kuna kupiga kura. So mpigie kura as more as you can Diamond Platnumz aweze kuibuka mshindi kwenye hiyo category ya Best African Act. Jamani, kuna kupiga kura. WIZKID amefanya vizuri sana na ngoma yake ya Essence Remix akiwa na wakali kutokea huko nchini Marekani pamoja na Nigeria, namzungumzia TEMS as well as Bieber. Lakini as long as kuna kupiga kura, nadhani tunaweza tukampigia kura Diamond Platnumz akaibuka mshindi. Kuna competition kubwa sana hapo. Nadhani Diamond Platnumz competitors wake mkubwa hapo ni WIZKID pamoja na TEMS. Hawa wasanii wengine Focalistic, sijui Amaarae, nadhani kidogo hawampi shida sana mwamba, ila Kidayo pamoja na TEMS ndo watakuwa competitors wake wakubwa. Hiyo ni habari njema kweli kweli kupata mwakilishi kutokea hapa East Africa kwenye tuzo hizo kubwa kabisa duniani. Naongelea tuzo za MTV Europe Music Awards. Huyu hapa Diamond, mpigie kura jamani.
Fire, usinifanyie mzee, Zambia, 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 I say the fire, baby. Fire, homo. Your love is sweet, oh. Tamu mpaka mwisho. Fire, homo, fire baby.
Somebody sing Amagulu, Amaboko, Amagulu. Water. Yeah. What? Again. Bado sana. Okay, everybody jump! Nauliza mmechoka, sema mmechoka. Ngoja kwanza nidange dange, mambo ya kuwa na mpenange, nipeleke Mbezi. Kutega unatega ila kupata masponsa. Kujiosha 1 2 kwa sura kung'ara na kukuwa na haya. Kutoka wa Ulaya kama sepa sepe na kurudi nyumbani. Nauliza mmechoka. Mmechoka. Nasema mmechoka. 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 Nasema mmechoka. Mmechoka. Hey! Bosi. Ukajishebedua kutuletea mapozi. Kwa mikia mitatu ndo mapenzi. Wanasubiria na lote kufulia. Eti kisa Kigali ndo hatusalimii. Ndio maana demu wake yani zilikuwa kiti. Dada kuna zingi ubonge ila kwenye muziki. Kama sasa na kukesha tukesheni. Nauliza mmechoka. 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 Nauliza mmechoka. Mmechoka. Again. Somebody say yeah, yeah, yeah. Say simba. Sema wasafe. Asawe. Moja kiseti. Swaki Tuwakutishe masura. Leo shimo nimetema, nimeshinda beti. Mtema wakina feti. Asajo, ajo. Watakacho kodo. Kikodo, kikodo. Oya jo, jo, jo. Kikodo, kikodo, go. Kikukodo, kodo. Siwasikii. Awote.